Haya, pita. Hapa ndo Baitu Altamu. Na hapa ndo tapo futari leo.
God have mercy upon us.
Nataka ukaone jinsi watu wanavyojua kupika futari, si wewe.
A few moments later.
Atijitahadhari na adui kiumbe, daima sikusibu, Mungu akuepushie.
Have mercy upon us.
Wajua si mzuri, si nzuri hata chembe, wala hata kisababu matatani yakutie. Ah!
Kwa hiyo mume wangu mimi ndo adui shetani?
Ah, ah. Wewe mke wangu si adui shetani wala si adui kiumbe, lakini kwenye maadui umo.
Kwani wewe lengo la kunileta huku Samia nini? Maana sielewi, tangu nilivyokuja unaanza kuninanga, kunisakama. Wewe lengo la kuja kunichukua mimi kunileta hapa ili uje kunizodoa au vipi?
Ah, ah. Mke wangu hayo wasema wewe. Na wewe mwenyewe ninajiimbia tu kwa sababu ya utamu wa chakula kinachopatikana Baitu Altamu. Nakuleta hapa Baitu Altamu kwa mchina mwisho ili uje ujifundishe kupika, uonje ladha ya vyakula ambavyo kuwa wenzako wapika. Maana mke wangu kwa mapishi huna. Na hii mfutari tu hii. Unasikia? Sikwambii hapo sikukuu. Maana hawa wapokea mpaka oda za sikukuu. Kwa hiyo ninachokitaka uchague mapema wataka oda gani? Tuweke oda ya pilau, tuweke oda ya biriani, tuweke oda ya kisinia, wataka oda gani? Maana kwa mapishi mke wangu huna. Si ya jikoni wala si ya kitandani.
Eh?
Ndio hivyo, nakustahimilia tu. Nakutilia tomato hapo upate ule ili uonje chakula kinachopatikana hapa Baitu Altamu kwa mchina mwisho. Hawa mahodari wa kupika wapokea mpaka oda za masherehe. Kama una harusi ya ndugu huyo, una kitchen party, wapokea oda. Kula.
Nakula, lakini hicho chakula naona kama kinaanza kunisakama. Maana unaanza kuninanga, sijui unanitolea maneno tele mimi, kwa hiyo
Kama hutaki ondoka. Hamna kulazimisha, kwani mimi nishinda kukila hichi?